Bwana ndugu yangu Six, mimi na wewe tumekuwa marafiki muda mrefu sana, lakini hapa katikati kuna vitu vingi sana ambavyo wewe huvifahamu kuhusu mimi, hasa kwenye issues za mahusiano yangu ya kimapenzi.
Ndio.
Kuna mwanamke mmoja mimi nampenda sana. Ni mwanamke ambaye mimi akili yangu, mawazo yangu, fikra zangu muda wote zinamfikiria yeye. Ni mwanamke ambaye nampenda, yani imefika hatua nimeenda moja kwa moja kujitambulisha nyumbani anapoishi. Namaanisha kwa dada yake. Lengo langu ni kwamba yule mwanamke niweze kumbadilisha fikra, mawazo, yeye aweze kuishi ndani yangu, tuishi mimi na yeye kama mke na mume. Lakini kiukweli hapa katikati ananishangaza. Zamani alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa yuko active sana na mahusiano yetu. Yaani ulikuwa ukituma meseji ndani ya dakika 2 amesha reply. Mwanamke ambaye ulikuwa ukituma meseji nzuri ya kumsifia na kuonyesha kwamba unamjali kiasi gani, alikuwa anajibu ujumbe ambao ni mzuri na ujumbe ambao umeshiba. Lakini sasa hivi ni mwanamke ambaye ukituma ujumbe kama hizo za kimahaba, kimapenzi, kumsifia, mwanamke wangu wewe ni mzuri, nakutamani, natamani kuwa na wewe muda wote. Lakini sasa hivi majibu yake yamekuwa ndio, asante. Yaani anajibu shortly. Ni kama hana time kabisa na haya mahusiano. Kingine nilikuwa nikimuhitaji kwamba baby, nataka uje ghetto, nimekumisi sana mpenzi wangu. Yaani ilikuwa haichukui muda, hata dakika 15 ameshafika. Sasa hivi anaweza akakupanga hata siku 4, siku 5 hajafika. Anakwambia nakuja and then hafiki. Kwa dada yake mimi wananijua, nimeshakwenda kujitambulisha kama mchumba na yeye mwenyewe alishanikubali. Lakini hapa katikati kuna mambo mengi ambayo mimi sielewi, sijui nini kimemtokea. Yaani kiasi kwamba mpaka moyo wangu unaniuma ujue. Kwa hiyo sasa hili jambo limenichanganya ubongo wangu, nikasema hapana, hebu hili nisilimalize mwenyewe. Nimtafute mwanangu Six, nimshirikishe, nione yeye anaweza kanisaidia nini ama akanipa mawazo gani. Ndio maana nimekutafuta mwanangu.
Okay. Kwanza nikupe pole sana. Unajua umeelezea kwa uchungu sana kwamba ulikuwa naye kwenye mahusiano alafu saizi anazingua. Na ukiona mwanamke unamtumia meseji unamwambia nakupenda, anakujibu asante au poa, basi ujue ana mahusiano mengine. Na kitu kingine ambacho nataka nijue kutoka kwako. Unajua mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana, lakini hujawahi kunionyesha shemeji yangu ni yupi. Kwa hiyo ungenionyesha ningejua tunaanzia wapi na tunamaliza wapi. Halafu kitu kingine ningependa uniambie nikusaidie kitu gani au nifanye kitu gani katika mahusiano yenu ili yarudi kama zamani.
Ni kweli sikuwahi kukuonyesha, na ndio maana nikakwambia kwamba haya mahusiano kidogo yalikuwa ya asili sana, kwa sababu kuna vitu nilikuwa na vitarget. Lakini naona kama maji yamezidi unga, ndio maana nimelifikisha kwako.
Pole sana, pole sana.
Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa furaha.
Shemeji yako bwana,
Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa karaha. Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa heshima.
Toto langu hilo. Panda kitandani baby. Njoo.
Maisha, maisha, maisha yanaweza kukushushia heshima.
Sasa nataka tufanye hivi au tujifunike kwenye shuka ndani kwa ndani? Tujifunike.
Maisha yanaweza kukupa maradhi. Maisha yanaweza kukufanya uitwe jambazi. Maisha, maisha yanaweza kugombanisha na ndugu.
Kwa hiyo huyu uko naye kwenye mahusiano kwa muda gani?
Maisha.
Six, muda mrefu sana ndugu yangu. Yaani kiasi kwamba kama tungekuwa ndo tumekaa tukasema tuzae mimi na yeye, inawezekana sasa hivi tungekuwa hata na mtoto wa miaka 2.
Ndo huyu?
Ndo yeye Six. Vipi kwani unamfahamu?
Ah, sijawahi hata kumuona. Yaani nilikuwa nauliza ndo yeye.
Yaani bana huyu msichana ndo huyu na ndo anaiumiza akili yangu muda mrefu. Six, tuko hapa?
Tuko hapa hapa.
Okay sawa. Nafikiri lengo langu mimi nilikuwa nataka ikiwezekana mimi nikukutanishe na yeye.
Na yeye.
Yes, kwa sababu naamini wewe Six ni mtu fulani ambaye una maneno fulani ya hekima. Rafiki yangu nakufahamu muda mrefu na ushauri mzuri, kuna wakati unanishauri mimi. Kwa hiyo matamanio yangu ni kwamba wewe ukikutana na yeye, inawezekana kuna maneno fulani utamjenga ili kumrudisha katika ile himaya yangu. Yaani kumrudisha kwenye mstari wa yeye kuishi vile ambavyo tulikuwa tukiishi zamani mimi na yeye. Na kama Itawezekana, itabidi tukutane wote watatu.
Yaani mimi na wewe nikutane naye.
Inawezekana mimi nikakusaidia wewe kukutana na yeye, hata ukazungumza naye wewe na yeye, kama itawezekana pia, kwa sababu mimi nachotaka tu ni msaada kutoka kwako.
Basi haina shida. Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nitakavyoweza. Nitajitahidi kwa sababu wewe ni rafiki yangu, tunasaidianaga mambo mengi. Nitajitahidi.
Maisha yanaweza kukupa maradhi, maisha yanaweza kukufanya uitwe
Sawa.
Ndugu yangu, yaani sasa hivi najiona nina amani, nina furaha na ninajihisi ni mwepesi.
jambazi. Maisha.
Maana ule mzigo wa kuni ambao nilijitwisha kichwani mwangu, sasa hivi nimeutua. Hapa najiona yani nina uhuru wa kila kitu. Nimeamua kumpeleka Amina kwa baba yake, aende na yeye akapambane naye.
Umempeleka kwa babake? Kwa nini sasa umempeleka?
Sasa unauliza kwa nini? Mtoto kashafikia hatua ile tena amekubuhu, mimi nakaa naye kazi gani? Na nimeelewa mimi kuanzia yuko mtoto mpaka sasa hivi pale kashavunja ungo. Sasa hivi zamu ya baba yake akae naye. Tofauti na hapo nilikuwa najipatia kesi hivi hivi, kesi ya mauaji tena namuua mtoto wangu mwenyewe. Kafikia hatua mbaya, kwa sasa hivi ni zamu ya kusaidiana kulea. Acha tu babake alee.
Yaani umekosea sana kitendo cha wewe kumchukua yule mtoto unampeleka kwa babake. Aisha yule ni mtoto wa kike, anahitaji akae na mama yake. Yaani kwa umri aliyofikia sasa hivi wewe ndo una uwezo wa kuanza kumjenga, umfundishe maisha yanaendaje, kibaya, kizuri, afanye nini, nini asifanye. Lakini wewe unampeleka kwa babake kweli jamani?
Sasa kwa mimi nimemtelekeza, nimempeleka kwa mzazi wake. Mbona nielewa vibaya ndugu yangu? Alafu pale cha kumwelekeza Amina ni nini? Kama kuosha vyombo nimeshamfundisha, kupika nimeshamfundisha, kavunja ungo jinsi ya kuvaa pedi nimeshamfundisha. Sasa hivi namfundisha nini? Tayari ameshakuwa kama kaweza hadi kufanya mapenzi na kupata mimba. Hakuna nilichobakisha pale kulea. Kwa hiyo mwache baba yake ndo amlee. Alafu tofauti na hapo, mimi ningejipatia kesi. Sela sikufichi, mimi nina hasira za karibu. Alafu kwa yule mtoto kwa mambo ambayo ananionyesha na pale alipofikia ningemuua. Acha tu baba yake apambane naye.
Sasa Aisha, ikitokea sasa baba yake akamgundua mtoto ni mjamzito, itakuwaje?
Haswa hicho ndo ninachokitaka mimi. Na ndio maana nilipompeleka kwa babake sijamwambia chochote. Pale alipo hajui kama mwanae ana shida yoyote. Nimemwacha kila kitu akigundue yeye. Kwa hiyo atakapogundua ndo atakuja kunisaidia mimi. Na yeye ajue uchungu wa kulea ukoje. Akigundua kama mtoto wake mjamzito ndo atakuja mimi kunipa support. Maana mimi kama mimi nimegundua, nikisema niseme nipambane mimi kama mimi kusema kwamba wewe umempa mwanangu ujauzito, hata mwenyewe mhusika lazima atanidharau.
Kwa hiyo babake atakuja huko.
Kabisa. Yaani ndo namuomba Mungu kila kukicha.
Maisha yanaweza kukupa maradhi, maisha yanaweza kukufanya uitwe jambazi.
Shemeji, kuna malalamiko nimeyapata kutoka kwa rafiki yangu hapa.
Maisha, maisha.
Amesema kwamba mna migogoro katika mahusiano yenu. Kwa hiyo nilitaka nijue nini shida kati ya wewe na rafiki yangu ili nijue tunamaliza vipi matatizo yenu.
Kusema ukweli shemeji, mimi na Kevi tulikuwa na mahusiano, lakini kwa sasa hivi mimi simpendi kabisa. Mimi kwa sasa hivi na mahusiano yangu mengine.
Kwamba wewe sasa hivi una mwanaume mwingine, si ndio? Kumbe ndo maana unaniletea dharau dharau na vitu ambavyo mimi sivielewi kwa sababu na mwanaume mwingine. Hivi wewe unashindwa kujua kama mimi nakupenda Selina? Sasa kama una mahusiano na mimi, wewe una mahusiano na nani?
Subiri kwanza nimuulize vizuri. Yaani unasema rafiki yangu hauna naye mahusiano. Sasa mbona kama unamuumiza rafiki yangu? Mbona kama unamtesa rafiki yangu? Rafiki yangu amewekeza muda mwingi na akili zake nyingi ili awe na wewe katika mahusiano, na ameniambia nataka akuoe. Kwa hiyo nini shida? Na huyo mtu ni nani ambaye uko naye kwenye mahusiano?
Shemeji, wewe usichokijua ni kwamba yani mimi hapa unavyoniona hapa, mimi tayari kuna mtu na malengo naye, nishaweka naye malengo kabisa, na siku sio nyingi tunaenda kufunga ndoa.
Yuko wapi sasa? Yuko wapi?
Hayupo mbali na haya maneno mpaka nimtaje.
Usimtaje, usimtaje. Utamuumiza moyo rafiki yangu kwa sababu rafiki yangu anakupenda. Kwa hiyo unataka umtaje jina ili rafiki yangu aumie? Au una malengo gani na rafiki yangu? Rafiki yangu kumbuka bado anakupenda.
Basi ndo hivyo mimi kama nilivyowaambia. Kwa hiyo shemeji, mimi Kuhusu Kevi jamani, mimi simpendi. Mimi na mtu wangu.
Muone huruma rafiki yangu bwana, bado anakupenda bwana. Mbona unamfanyia hivyo? Bado anakupenda. Bado anakupenda rafiki yangu. Muone huruma Kevi, uendelee naye kwenye mahusiano.
Mimi sina cha kusema hapo. Tena msinikaze ubongo kabisa. Nishasema kuna mtu nampenda, ni yupo nampenda. Kuhusu Kevi mimi niache bwana, simpendi.
Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa furaha.
Rafiki yangu,
Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa karaha.
hapa tafuta mke mwingine. Huyu mwanamke achana naye.
Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa heshima.
Six. Unawezaje kunishauri niachane naye wakati tayari nishakwambia kwamba nimetumia gharama zangu, nimetumia muda wangu kwa ajili yake yeye? Na isitoshe nyumbani kwao ananijua, dada yake ananijua mimi kama mchumba wake naitakiwa kumuoa huyu. Sasa unaniambiaje nimwache kirahisi hivi?
Sawa my brother, my friend. Nakwambia hivyo kwa sababu gani? Huyu mwanamke ameshaongea maneno ya shombo hapa. Anaonekana hakupendi, anakudharau, hawezi kukutamkia mbele yako kwamba ana mtu mwingine. Inamaanisha hapo anakwambia muachane, aendelee na mtu mwingine. Kwa hiyo mimi cha kukushauri hapo, achana naye na we mtafute mtu ambaye mnaendana. Siku zote wanasemaga hivi, penda pale unapopendwa. Usipopendwa achana napo. Utaumia rafiki yangu. Tafuta mtu anayekupenda.
Sikiliza Six. Tena naomba uniache kwenye hili. Kama umeshindwa kunisaidia basi, lakini sio nipe ushauri huo. Huyu nimeshakwambia kabisa na zaidi ya miaka 2 na yeye. Sasa basi, mimi ninachokifanya, huyu siwezi kumwacha.
Kwa nini?
Siwezi kumwacha, na kitu kingine nitamtafuta huyo mwanaume wake anayemsema mpaka nimweke mikononi mwangu. Wewe subiri utaona, mimi nitakuonyesha.
Sawa.
Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa furaha.
Mbona kama maji yanaenda shingoni?
Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa karaha. Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa
Nimepata taarifa kutoka kwa mama yake na Amina kwamba Amina amempeleka kwa baba yake, na hii yote ni kwa sababu mama yake anahisi kabisa Amina ni mjamzito. Lakini pia yeye kama mzazi, roho inamuuma sana kuona mwanaye anaharibikiwa maisha akiwa naye, ndio maana ameamua kufanya hivyo. Sasa sijui itakuwaje akifika kwa baba yake.
Mbona kama vita imeanza upya? Yaani hizi taarifa nilizozipokea ni chungu chungu kweli kweli. Kampeleka tena kwa babake. Sasa huyo Amina kutoka kwa babake atarudi lini?
Kuhusu kurudi lini mimi sijui na sitaki kujua kabisa, na ninatamani hata asirudi.
Kwa nini?
Kwa nini nini? Yaani wewe unataka arudi huku ili weje? Ili uanze kunipeleka mimi putaputa tena, sio?
Dada, kitu ambacho usichokijua, Amina amepelekwa kwa babake na babake anaweza kumpeleka Amina hospitalini kwenda kumpima kama ana mimba au hana. Hili tatizo limeenda kuwa pabaya sana.
Vizuri sana. Ndio ukome huo malaya wako. Na ukae ukijua kabisa haya ni mavuno ya yale uliokuwa ukiyapanda. Wewe nimekukataza mara ngapi?
Naomba unisikilize dadangu. Mimi hapa nishachanganyikiwa, sijui tunafanya vipi. Amina ameshaenda kwa babake. Yaani ni lazima tu babake Amina atajua kwamba Amina ana ujauzito. Ndo hapo babake Amina atakapotoka huko atakuja hapa kumtafuta mtu ambaye amempa mimba Amina. Na hapo ndo mimi nitafahamika kwamba mimi nimempa mimba Amina. Hili ni tatizo kubwa sana. Mimi nitakuwa kwenye matatizo.
Wewe Six, usinikaze ubongo tena, sitaki kabisa tuongelee haya mambo hapa. Isije tukawa tunarekodiwa, ujue yule mtoto ni mwanafunzi.
Najua ni mwanafunzi.
Hem, tuachane na hizo mada kwanza. Nimekuja na mada mpya njema kabisa na ndo zinazokufaa wewe.
Taarifa gani hizo?
Kuna binti anaitwa Selina. Unamfahamu?
Hapana, simfahamu.
Hauwezi kumfahamu. Wewe ulivyo na wanawake chungu nzima, unaanzaje kukumbuka? Yaani wewe hata ukute ulolala naye jana leo umkumbuke.
Wewe tuende kwenye hiyo taarifa. Wanawake wanakuhusu nini sasa?
Haya, yule binti amenifuata. Akaniambia anakupenda sana na anahitaji umuoe. Kwa sababu anadai mmeshafanya vya kutosha. Umeshamtumia mtoto watu vya kutosha. Sasa hivi anataka muoane. Na amenifuata mimi, anajua kabisa wewe ni mdogo wangu na ninakumudu vizuri. Na kwa kifupi tu hizi taarifa mimi nimezipokea.
Huyo binti ni nani? Selina? Mbona mimi simjui?
Utamjua tu, tulia.
maisha,
Hey.
Huyo.
maisha, maisha yanaweza kukupa furaha. Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa karaha.
Ndo huyu. Dada yangu hapo nilikuwa napiga tunapita.
Maisha, maisha.
Huyo mimi siwezi kumuoa huyo. Huyu
Wewe sikiliza nikwambie Six. Huyu binti utamuoa.
Simuowi.
Wewe unanisikiliza vizuri?
Nakusikia. Nakusikia.
Huyu binti utamuoa. Na inatakiwa muoe huyu binti ili kuua ili sio la Amina. Unanisikia vizuri wewe? Nakuuliza, unanisikia? Tena ili sio agizo, ni amri Six.
Nakusikia lakini
Maisha yanaweza kukushushia heshima. Maisha yanaweza kukupa
Wifi, mimi maneno uliyoniambia kweli yameniumiza sana roho. Kusema ukweli wifi, mimi nampenda sana mdogo wako Six. Hivi wifi, mimi ukiniangalia mimi na shida gani, mimi na kasoro gani mpaka Six anikatae wifi? Mimi mpaka nafikia hatua ya kukwambia kwamba naomba nioe. Basi jua namaanisha wifi. Mimi sio mtoto mdogo wifi, mimi ni mtu mzima anayejielewa na kujitambua. Wifi, kwa nini unaniambia kwamba mimi Six hataki kunioa? Kwani wifi mimi na kasoro gani lakini? Wifi, mimi nimewakataa wanaume wengi sana. Wanaume wengi wananifuata lakini nawakataa kwa sababu ya mdogo wako. Mdogo wako ana nini lakini wifi hajui nini thamani ya upendo? Mtu gani hajui namna ya kupendwa? Mimi nimpende vipi mpaka amini kama nampenda na ajue kama namaanisha wifi lakini. Wifi, mimi naumia, wifi, nampenda sana mdogo wako.
maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa furaha.
Mwanangu wifi nini lakini? Mbona nimempa kila kitu anachokitaka?
Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa karaha.
Mimi Six akinioa naahidi kuwa mke mwema kwake.
Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa heshima.
Na kwako pia nitakuwa wifi mwema. Na sio kwenu tu, hata kwa familia nzima mimi nitakuwa mwema wifi.
Maisha, maisha, maisha yanaweza kukushushia heshima.
Wifi, wifi nionee huruma basi hata wewe. Mimi nampenda sana mdogo wako wifi. Jamani Six.
Ila Six wewe. Kweli huu mwaka umeamua kunikomesha. Lakini wewe nimeshakuambia Six ni malaya, mdogo wangu mimi namjua ni malaya, hafai. Hamtawezana, atakupotezea muda wako tu.
Wifi, mpaka mimi nimefikia hatua hiyo, mimi sijali. Mimi sijali Six ni malaya kiasi gani. Sintojali ametembea na wangapi, amefanya mapenzi na watu wangapi. Mimi ninachojali ni moyo wangu wifi. Mimi nampenda sana Six. Wewe mwache tu awe malaya, lakini mimi na imani nitambadilisha. Wifi, hata kitu kibaya kinabadilishwa na kitu kizuri. Mimi na imani atabadilika tu nikiwa naye. Niamini wifi.
Ebu nyamaza kwanza. Sawa? Nyamaza. Usiendelee kulia hapo, utazidi kujiumiza tu. Mimi nitaongea naye yule. Na nina imani atanielewa. Sawa?
Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa furaha. Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa karaha. Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa heshima. Maisha, maisha, maisha yanaweza kukushushia heshima.